Hawa watoto wanaobeba madaftari, huenda kubeba daftari sio shida, lakini shida ni tuseme ni uzito gani, ile daftari ina uzito kiasi gani. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba kuna kitu kinaitwa physiological weight, na ile physiological weight inaendana na uwezo wa uti wa mgongo. Sasa kumbuka kwamba wale watoto wadogo bado wanakuwa. Kuna mifupa mingine waga inakuwa cartilage inaendelea kutengeneza kuwa mfupa imara na inakuwa haijawa imara. Kwa hiyo katika ile kama nilivyokuambia cumulative effect, ile hali ya kubeba mizigo kila wakati kwenye mgongo mdogo ambao still bado unahitaji kukua, unaweza ukaingiliana na ukuaji. Kuna vitu waga vinaita stress fractures, kwamba labda katika sehemu ambapo mfupa ndio waga unaendelea kukua pale, ule mfupa ile sehemu ambayo inakukua ikaathirika. Ikiathirika huyo mtoto hatakuwa katika hali ya kawaida. Ndio waga unakuta kuna sehemu moja ya mgongo inakuwa, nyingine inakuwa arrested na mgongo unaanza kupinda. Unaweza kusababisha vitu vinaitwa acquired scoliosis kutokana tu na ile hali ya kuendelea. Lakini vile vile inawezekana kabisa ikawa ni ile hali ya zile diski kuishiwa maji taratibu, kwa hiyo zikaleta kitu kinaitwa spondylosis. Lakini na ile hali ya mgongo kutojikunja vizuri, ukaanza kunyooka au misuli ikakaza, na wewe ikaleta tatizo. Kwa hiyo watoto wanaweza kuwa wanapata maumivu makali wakati anapokuwa amekaa, wakati wa kutembea mwendo mrefu atapata shida, na kukaa kutakuwa tatizo. Kwa hiyo hata na concentration yake kwa mwalimu anayekuwa anamfundisha inaweza ikawa tatizo, na mtoto akawa hawezi kuelewa kwa sababu mgongo unauma, ana maumivu, na yale maumivu kama yasipotengenezwa, yasipotibiwa, basi inaweza ikadistract hata uwezo wake wa kuelewa darasani na ikawa shida kidogo.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.